Katika dabi la Manchester la mwaka wa 2011, Wayne Rooney Waza alifunga goli maarufu la overhead kick. Je, ni nani aliyetoa pasi au krosi ya goli hilo?
Ilikuwa ni Luis Nani.
Safi.
Manchester United 3 Fulham 0.
Mbona?
Kwa sababu sasa Manchester United mpira yao umeimarika, wako na kocha mpya na pia wanacheza vizuri.
Ndio. Ndio. Kweli.
Yeah.
Ni mshambuliaji upi wa Manchester United aliyeshinda tuzo la kiatu cha dhahabu Golden Boot ndani ya klabu ya Man United kabla ya kutimkia Barcelona kwa mkopo?
Marcus Rashford.
Assalamu alaikum mtazamaji wangu, hujambo na karibu ndani ya mpango mzima EPL Mtaani. Tunazama ndani ya kipindi cha Chemsha Bongo Live, kipindi kinachopima ufahamu wa mashabiki wa soka kote ulimwenguni kuhusiana na klabu zao. Leo tumekuandalia maswali 15 kuhusiana na klabu ya Manchester United kutoka mwaka wa 2005 kufikia mwaka huu wa 2026. Mambo vipi bro?
Mzuri sana bro.
Wanakuita nani?
Mohamed Kazungu.
Kazungu.
Yes.
Safi. Uko tayari?
Kabisa.
Utajibu maswali yote?
Tajibu kadri nitakavyoweza.
Safi, safi, safi Kazungu. Swali la kwanza. Baada ya CristianoRonaldo kuondoka Manchester United kwenda Real Madrid nchini Uhispania mwaka 2009, ni mchezaji yupi aliyerithi jezi nambari 7 ugani Old Trafford?
Mchezaji wa kwanza kurithi jazi nambari 7 Old Trafford ni mchezaji aliyeitwa Antonio Valencia. Mwishowe akaja akabadilisha akachukua jazi nambari 25, lakini yeye ndo alikuwa wa kwanza kurithi jazi namba 7.
Namba 7.
Yeah.
Safi. Swali la pili. Katika fainali ya kombe la klabu bingwa barani Ulaya, UEFA Champions League, mwaka 2008 kule Moscow nchini Urusi dhidi ya Chelsea, ni nani aliyepiga penalti ya ushindi iliyomfanya Edwin van der Sar kuokoa ile ya Nicolas Anelka baadaye?
Mchezaji aliyepiga penalti ya ushindi ya Manchester United ni Anderson.
Ndio. Naam.
Alafu ndio Anelka akakosa.
Kweli.
Yeah.
Safi. Swali la tatu. Ni goalkeeper yupi anashikilia rekodi ya kukaa dakika nyingi zaidi 1311 bila kuruhusu goli katika ligi kuu ya Uingereza, rekodi aliyoiweka msimu wa 2008 2009
Peter Cech.
wa Manchester United?
Oh, Manchester United.
Ndio.
Edwin van der Sar.
Safi. Swali la nne. Katika ushindi wa kihistoria wa magoli 8-2 dhidi ya Arsenal mwaka wa 2011, ni mchezaji upi wa Manchester United aliyefunga hat-trick?
Wayne Rooney.
Safi. Swali la tano. Nani alikuwa mchezaji wa kwanza kusajiliwa na David Moyes alipochukua mikoba ya Sir Alex Ferguson mwaka au mwezi Agosti mwaka 2013?
Marouane Fellaini.
Safi. Swali la sita. Mwaka wa 2016 United iliweka rekodi ya dunia wakati huo kwa kumsajili kiungo yupi kutoka Juventus kwa kima cha pauni milioni 89?
Paul Pogba.
Safi. Swali la saba. Ni mchezaji yupi aliyefunga goli la pekee la United scissor kick katika fainali ya Europa League ya mwaka 2017 dhidi ya Ajax Amsterdam?
Ajax Amsterdam. Caesar kick.
Na ushamtaja huyo mchezaji.
Pogba.
Safi. Swali la nane. Katika dabi la Manchester la mwaka wa 2011, Wayne Rooney Waza alifunga goli maarufu la overhead kick. Je, ni nani aliyetoa pasi au krosi ya goli hilo?
Ilikuwa ni Luis Nani.
Safi. Swali la tisa. Ni mchezaji gani au ni mchezaji yupi aliyevaa jezi nambari 9 kwa msimu mmoja tu 2016 2017 na kisha kuachia Romelu Lukaku jezi hilo?
Zlatan Ibrahimovic.
Safi. Swali la 10. Kuelekea msimu wa 2025-26 ni mchezaji upi kinda aliyepandishwa ngazi kutoka akademia ya Manchester United na kupewa jezi nambari 11 iliyokuwa ikivaliwa na Rasmus Højlund hapo awali?
25-26.
Yes. Kuelekea 2025-2026.
Kwa sababu jezi namba 11 imevaliwa na Joshua Zirkzee. Na kabla ya Joshua Zirkzee ndio ilikuwa inavaliwa na Rasmus Højlund.
Swali nambari 11. Nani alikuwa nahodha wa Manchester United wakati timu hiyo ilibeba taji la FA Cup mwaka 2016 chini ya ukufunzi wa Louis van Gaal?
Ilikuwa ni Wayne Rooney.
Safi. Swali la 12. Katika mwaka wetu wa sasa wa 2026 ni kocha yupi ambaye pia ni kiungo wa zamani wa Manchester United anayeinoa timu hiyo na kuiongoza kwenye dabi la leo dhidi ya Arsenal?
MichaelCarrick.
Swali nambari 13. United ilimsajili beki Harry Maguire kutoka Leicester City mwaka 2019 kwa kima cha pauni milioni ngapi ambacho kilimfanya akawa beki ghali zaidi katika ligi kuu ya soka Uingereza au katika duniani nzima kwenye ulingo wa soka?
80.
Milioni?
80.
Safi. Swali la 14. Ni mchezaji yupi aliyefunga goli la mwisho kabisa la zama za Sir Alex Ferguson katika sare ya magoli 5-5 dhidi ya West Bromwich Albion mwezi Mei mwaka 2013?
Robin van Persie. Ryan Giggs. Wayne Rooney.
Goli la mwisho, la mwisho kabisa.
La mwisho. Javier Hernandez.
Sawa. Swali la mwisho na la 15. Katika msimu wa 2024-25 uliomalizika hivi karibuni, ni mshambuliaji upi wa Manchester United aliyeshinda tuzo la kiatu cha dhahabu Golden Boot ndani ya klabu ya Man United kabla ya kutimkia Barcelona kwa mkopo?
Marcus Rashford.
Safi sana, safi. Huyo ni shabiki wa klabu ya Manchester United, shabiki shakiki kweli, ameweza kunasa tunasema 80% ya maswali ambayo tumeweza kuuliza siku ya leo. Zungumza nasi kama wewe ni shabiki wa Man United, utuambie, je, unadhani amefanya vipi ndani ya comment section. Mimi ni kinda mkandamizaji Wycliffe Musau, na moja kwa moja tunakwenda kuzamia ndani ya kitengo cha ubashiri wako, kitengo kinachoangazia mechi za ligi kuu za soka nchini Uingereza zinazokuja haswa katika ratiba ya wikendi hii ijayo tarehe 31 mwezi Januari mwaka huu wa 2026. Naam, uko tayari tuingie ndani ya ratiba ya Uingereza ambao ni ubashiri wako?
Tayari kabisa.
Safi. Jumamosi tarehe 31 saa 12 jioni, Brighton wanamenyana na Everton ndani ya uga wa Amex Stadium. Ubashiri wako wa mechi hiyo?
Sare ya mabao 2-2. Ya.
Sare.
Sare.
Mbona?
Kwa sababu Brighton na Everton ni timu ambazo zinacheza mpira ambao ni wa physical sana.
Ndio.
Kwa hivyo ninatarajia kutakuwa na draw ya bao 2-2.
Kweli. Safi. Leeds United versus Arsenal ndani ya uga wa Elland Road saa 12 pia.
Arsenal watashinda kwa bao 1-0.
Ndio.
Ya.
Mbona?
Kwa sababu Arsenal wako very defensive, watafunga bao moja watatulia.
Ndio.
Ya.
Safi. Wolves dhidi ya Bournemouth ndani ya uga wa Molineux Stadium.
Wolves na Bournemouth, Bournemouth watashinda magoli 2-0.
Ndio. Kwa nini?
Kwa sababu Bournemouth ni timu ambayo inacheza mpira wa kushambulia.
Kweli.
Yeah.
Ukilinganisha na
Nikilinganisha na Wolves.
Okay.
Yeah.
Safi. Saa 2 usiku siku ya Jumamosi, saa 2:30 kunradhi, Chelsea wanamkaribisha West Ham United ndani ya uga wa Stamford Bridge. Washiri wako wa mechi hiyo?
Chelsea watafungwa nyumbani kwa sababu West Ham kuna historia ya kuwafunga Chelsea sana, ndio. So Chelsea nil, West Ham 1.
London Derby.
London Derby.
Safi. Saa 5 usiku siku ya Jumamosi, Liverpool, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka Uingereza, wanamkaribisha Newcastle United ndani ya uga wa Anfield. Ubashiri wako?
Liverpool na Newcastle, Liverpool watashinda maybe bao kama 2-1.
Ndio.
Yeah.
Mbona?
Kwa sababu Liverpool wako nayo historia nzuri sana dhidi ya Newcastle, hususan wakicheza nyumbani Anfield.
Kweli? Naam.
Yeah.
Safi. Jumapili tarehe 1 mwezi Februari mwaka huu 2026 saa 11 jioni, klabu ya Aston Villa dhidi ya Brentford ndani ya uga wa Villa Park. Ubashiri wako?
Aston Villa watashinda goli 1-0.
Ehe, mbona?
Yeah, kwa sababu Aston Villa wako katika kipindi kizuri katika form na pia mienendo yao.
Form ni kweli.
Yeah.
Safi. Klabu yako uipendayo siku ya Jumapili, Manchester United dhidi ya Fulham ndani ya uga wa Old Trafford.
Manchester United 3 Fulham 0.
Mbona?
Kwa sababu sasa Manchester United mpira yao umeimarika, wako na kocha mpya na pia wanacheza vizuri.
Ndio. Ndio. Kweli.
Yeah.
Nani ataweza kutamba pale?
Mbeumo, Amad na kama kawaida Captain Bruno Fernandes atakuwa pale na pia Mainoo pia anaweza akainuka pia.
Ehe. Yes. Akatamba.
Yeah.
Safi. Nottingham Forest dhidi ya Crystal Palace saa 11 jioni ndani ya uga wa City Ground.
City Ground Nottingham Forest wako nyumbani, naona wakishinda kwa mechi hiyo labda goli 2-1.
Ndio.
Yeah.
Mbona?
Nottingham Forest sasa mpira yao pia imekuwa ikiimarika.
Ndio.
Yeah.
Okay. Safi. Saa 1:30 siku ya Jumapili, Tottenham Hotspur mechi ya kutazamiwa dhidi ya Manchester City ndani ya uga wa Tottenham Hotspur Stadium. Ubashiri wako?
Tottenham Hotspur wako na rekodi nzuri sana wakati wanapocheza dhidi ya Manchester City.
Naam.
Kwa hivyo kwa utabiri wangu naona kama Tottenham wanaweza wakajaribu wakapata ushindi.
Ndio.
Yeah, ushindi maybe wa mabao 1-0 hivi.
Ndio, dhidi ya City wakiwa nyumbani.
Yeah, dhidi ya City wakiwa nyumbani.
Safi. Mechi ya mwisho kabisa siku ya Jumatatu tarehe 2 saa 5 usiku masaa ya Afrika ya Mashariki, East African Time, Sunderland dhidi ya Burnley ndani ya uga wa nyumbani wa Sunderland, Stadium of Light. Ubashiri wako?
Sunderland watashinda comfortably 2-0.
Ehe. Ndio. Ehe.
Yeah.
Mbona?
Sunderland wamecheza mpira mzuri sana licha ya kuwa ni timu ilitoka katika daraja ya chini, lakini kwa Premier League wamecheza vizuri sana, na wakicheza na timu ambayo wametoshana nguvu kama Burnley, naona kama Sunderland watakuwa na nguvu zaidi, watashinda.
Safi.
Yeah.
Safi mtazamaji, huyo ni shabiki shakiki wa klabu ya Manchester United, anapeana ubashiri wake kati ya mechi ya Tottenham Hotspur na Manchester City siku ya Jumapili. Anasema Tottenham watampiga vijana wa Pep Guardiola nyumbani wakiwa ndani ya uga wa Tottenham Hotspur Stadium goli 1-0. Wewe kama shabiki unabashiri vipi? Tupe ubashiri wako wa mechi za ligi kuu ya soka Uingereza ndani ya mzunguko wa 24 kwa wikendi inayokuja tarehe 31 na vile vile tarehe 1 ndani ya mwezi Januari mwaka huu wa 2026. Naam, hapo ndipo tunafikia kikomo show yetu babu kubwa EPL Mtaani. Mimi ni kinda mkandamizaji Wycliffe Musau na nakuaga kwa msemo kwamba kuvua si kazi, kazi ni magawioni. Kwa heri hadi Jumapili ijayo.